Tuungane na Ally Mayai Tembele. Young Africans inaonekana kabisa kuna mataji mawili mkononi wanaenda kuyakamata wakiwa kama wameanusa hivi, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na Azam Sports Federation Cup. Kwa mtu mwingine anaweza akasema kwamba pengine Yanga hahitaji mabadiliko katika squad yake. Sasa yeye kama mchezaji wa zamani wa Young Africans na mchambuzi pia wa masuala ya kandanda analitazamaje hili? Kweli Young Africans hahitaji pengine maboresho makubwa sana?
Kikubwa ambacho siku zote huwa kinatakiwa kuangaliwa unapokuwa na plani ya kutwaa ubingwa, sasa lazima uwe na plani ya kushiriki michuano ya kimataifa. Kama hivyo ndio possibility ya kutoa mechi moja tu wakipata alama tatu, maanake ni kwamba tayari nafasi ya ubingwa Yanga wanakuwa wamechukua. Lakini kikubwa sasa ni baada ya kutoa ubingwa, umejiandaa vipi kwenye michuano ya kimataifa? Hapo ndipo eneo ambalo kocha Nabi anatakiwa kuliangalia, na naamini mpaka sasa, kwa sababu siku zote plani ya msimu ujao huwa inapangwa wakati msimu huu unamalizika, kwa sababu mpaka sasa idadi ya mechi ambazo washacheza, mwalimu kashajua, ameshawajua wachezaji, anajua ana mapungufu maeneo gani na strength ipo eneo gani. Kwa hiyo ni kufanyia kazi hayo mapungufu kwa ajili ya plani za michuano ya kimataifa. Sasa inategemea na target ambayo watakuwa wamejiwekea kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana ya uongozi pamoja na benchi la ufundi, kwa maana ya kama labda kwenye Confederations Cup ni kufikia hatua gani. Sasa hiyo ndo target ambayo huwa mkishakubaliana ndio kipimo cha kujipima kwamba mmefanikiwa au hamjafanikiwa.
Na ukijaribu kuangalia squad yenyewe ya Young Africans kwa mchezaji mmoja mmoja, wako wachezaji ambao Young Africans iliwasajili na inaonekana kama vile hawajapata nafasi ya kutosha kutokana labda na uwezo wao kutokumshawishi mwalimu vizuri. Heritier Makambo huyo hapo, lakini Chico Ushindi unaangalia kwamba ni mchezaji ambaye naye kama anaenda anapanda na kushuka pamoja na majeraha ya hapa na pale. Unadhani kwamba wachezaji hawa pengine na wale ambao hawapati nafasi sana katika kikosi kijacho cha ujenzi wa Young Africans ya msimu unaokuja wanapaswa kuwepo?
Kikubwa especially kwa wachezaji wa kigeni, cha kwanza ni msingi wa kumchukua mchezaji wa kigeni. Mchezaji wa kigeni yoyote anaposajiliwa, kwa maana lazima awe na, sio lazima awe na uwezo, lazima athibitike kuwa na uwezo wa ziada kuliko wachezaji wazawa. Kwa hiyo hiyo ni criteria ambayo ndio maana ya kumchukua mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo kwa wachezaji wa kigeni hapana shaka, kikubwa kinachotakiwa kuangaliwa ni lazima mchezaji wa kigeni awe katika, yani awe athibitike kuwa na ubora zaidi ya wachezaji wazawa. Hiyo ndio criteria ya kwanza. Kwa hiyo kwa kina Chico Ushindi, kwa kina Heritier Makambo, hapana shaka benchi la ufundi linajua, lishafanya analysis na linajua mchango wao kwa kile ambacho wameshakitoa au na kile ambacho benchi la ufundi lilikuwa linakitarajia kutoka kwao. Kwa hiyo inategemea sasa na mipango ambayo watakuwa nayo kwa ajili ya msimu ujao, lakini mpango huo wa wachezaji wa kigeni ni lazima uzingatie mahitaji ya mchezaji wa kigeni, kwa maana lazima awe katika kikosi cha kwanza na lazima awe anategemewa, kwa sababu haiwezekani mchezaji wa kigeni akawepo hapa kwenye timu na gharama, unajua za mchezaji wa kigeni ni gharama kubwa, alafu haja perform, yani sio kuperform, hajatumika zaidi ya 50%. Sasa hiyo inakuwa ni matumizi mabaya ya rasilimali, sio tu rasilimali fedha, bali hata rasilimali watu.
Matumizi mabaya ya rasilimali, si fedha tu, hata watu. Kama utakuwa unajimilikisha wachezaji wa kimataifa na wanakuwa sio chaguo la kwanza, unajua jinsi gani unavyowahudumia wachezaji hawa.
Kabisa.
Na tulikuwa tumegusia wachezaji wachache tu wale wa kimataifa, Chico Ushindi, Heritier Makambo, angalia jinsi walivyo nanili.
Na winga hii tathmini ambayo tunawapa wachambuzi hapa, wanawachambua hawa wachezaji, ni nguvu kubwa kabisa pia ya Azam TV, burudani kwa wote.
Uko na vijana wako?
Amini na jambo.
La Nongwa au la
Mlete Nukovic.
Unajua Yanga ukizungumzia sasa hivi inakwenda kwenye michuano ya kimataifa, eh? Wanahitaji pre-season nzuri, lakini hawa Chua, Fei, tunamuona Khalid Aucho na Bangala. Tunaona kama vile eneo la midfield hamjalizungumza. Naona wachezaji wana uwezo. Sina shida. Sasa nachotaka kuona next season, unajua football ina levels, eh? Hata kuna maeneo ndo wanasema kwa mfano midfielders ya mwagusi.
Mna uhakika gani kwamba wataonyesha quality ya juu against the likes of big teams? Yaani achilia sasa individuals, kuna wachezaji mmewataja ni wazuri nini. Yanga itafika kwenye hatua gani ya preparation, au wao wachezaji wanaweza wakajisqueeze vipi kuonyesha ubora wao katika levels ya juu? Si ajabu mwakani ndo mkajua kwamba labda Aucho yuko aged, labda Fei ni mchezaji wa local zaidi. Sijui umenielewa vizuri hapo eh?
Yeah.
Yani kwamba quality ipo tunaiona. Sasa kuichukua hii quality kuipeleka
Levels.
Levels.
kwenye levels ndio swali langu, na sio siri Simba walifika au vipi eh?
Ndio.
Walikuwa na quality ya ndani na walikuwa na quality ya walijitahidi exactly.
Ya nje.
Yani ile kwamba hivyo hivyo, achilia mambo mengine makando kando, lakini ulikuwa unaona kabisa kuna sasa Fei mchezaji mzuri sana, lakini Fei mara nyingi sana ameprove katika local
Local
Loko.
football, national teams mara chache.
stage. Yeah.
Sasa tunamchukua Fei sasa, haya wanaume hao wapo baadaye
Ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sasa wakati wa kwenda kumpima Fei ndio unafika sasa.
next season manake unaweza ukaja hapa
Momo, usikimbie mbali, muda wako huo umekaribia.
Edo, issue ni kwamba kuna levels hizo eh. Alafu wachezaji wana madaraja yao, na katika kila daraja linakuwa katika vilabu ambavyo vile stahiki. Sisemi Yanga sio klabu stahiki, yani kuna wachezaji ambao unataka labda ukisema kucompete na the big boys, yani huyo mchezaji huyo unampata vipi na wakati anatakiwa awe katika wale big boys? Kwa hiyo hata tunavyozungumzia hivi Simba pia walikuwa wanacheza na wachezaji ambao kwa asilimia, kwa mfano wamefika robo finali kombe ya shirikisho, ni hawa wachezaji ambao wengine wanapambana na Yanga ambao tunawaona. Kwa hiyo itakuwa ni issue ya coaching determination. Kuna sehemu tu atafikia hapo, na huo ndo uhalisia kwamba ni haiwezekani kuna mchezaji labda ni mzuri kweli kweli barani Afrika, alafu umeingia katika mbio za kumwania wewe labda na Mamelodi na Al Ahly na Wydad, unajua kabisa ataenda wapi, kwa sababu in reality ni kwamba hivyo vilabu ambao ni big boys barani Afrika wanakuja pia hata wanachota best players wetu. Kwa hiyo hata hapa tunavyosema labda Aucho, Bangala, labda Fei, labda Babukaju, yani hao ndio wachezaji practically kwenye uhalisia ndio Yanga wataenda kuwatumia katika international level. Kama wataenda kuongeza, wataongeza mchezaji ambaye inawezekana Al Ahly waliangalia afu akasema maybe huyo ni wa kwenu. Niliwahi kutoa huu mfano ambao ni halisi. Kuna bingwa wa Scotland ambaye anakuwa Rangers kwa mfano, bingwa wa Scotland labda anakuwa Rangers. And then kuna bingwa wa Hispania anakuwa Real Madrid. Sio dhambi kwa Rangers kuona mchezaji wao anakwenda Real Madrid, kwa sababu ndio levels. Ndio kama hapa tunavyozungumza, una bingwa wa Tanzania ambaye mathalan anakuwa Yanga, and then kuna bingwa wa Misri ambaye anakuwa Al Ahly. Sio dhambi Mayele anaondoka na kwenda Al Ahly, kwa sababu ndio level. Nani ambaye hataki kucheza Al Ahly? Mabingwa mara ngapi? 10, 11 wa Champions League barani Afrika. That's a giant. Ni kama vile hapo unapokuwa hapo ofisini Mkule leo hii unaambiwa kuna chance ya Sky Sport. Let's not kid ourselves. Kuna levels zinafika kule, afu hata mchezaji anakaa anaona huyu DR sasa hivi unaona performance yake inakuja giant kweli kweli kutoka barani Afrika, wanakuambia okay, unalipwa kiasi gani Yanga? Mathalan unalipwa 10,000, sisi tunakwambia tunakulipa milioni 1.
Pengine kwa hiyo hoja uliyozungumza, nini unamaanisha hapo?
He's off. Well, ninachomaanisha ni kwamba vilabu vyetu kuna level ambayo watafikia kusajili wachezaji wa namna fulani. Kitachobaki kucompete katika level ni coaching, determination ya wachezaji, and then inapokuja kudecide kuhusu ubora wa mchezaji kuamua mechi, kuna muda isiwe aibu wala sio dhambi. Fair play, unanyosha mkono juu unasema wenzetu wanamua quality kushinda sisi, na ndio maana kina kilichotokea, na ndio maana tunaona hata barani Ulaya mara nyingi inakuwa hivyo, timu ambazo wako kule juu kwenye issue ya uwekezaji, kwenye issue ya coaching, kwenye issue ya wachezaji, mara nyingi ndio wanakuwa pale. Mtu atanitolea mfano, Leicester alikuwa bingwa, hiyo inakuwa kama vile kunguru kukunyea, ni mara moja katika miaka milioni.
Mara moja kati ya binadamu. Ndio yani
Sasa George, mimi zumuni langu kubwa si kwamba Yanga inaweza kuchukua mchezaji labda midfielder bora Afrika ambaye anamzidi nani Fei au sijui au choona. Yaani mimi lengo langu kutaka kujua how far Yanga can go. Yanga ikitolewa preliminary ni aibu.
Ni aibu tena kubwa.
Yaani nachotaka mimi kujua Yanga at least kama inaweza ikamove kwenye group stages.
group stages.
Kwa hii iliyopo, hizo levels tunazielewa.
Inabidi wajiwekee target sasa, wasiendeende tu kwamba
Maanake watu wasije wakawa na good pre-season alafu unaenda unatolewa haufiki kwenye makundi.
Unajua Edo, unachongea ni sawa. At least sasa hivi mimi nilikuwa nasema kitu kimoja. Katika vitu ambavyo tutazunguka, tutasema, tutafanya whatsoever. Katika vitu ambavyo Simba amevifanya ni kuset levels kwenye michuano ya CAF. Kafanya kufika kwenye makundi ionekane ni yani ni regular sasa. Yani ni minimum requirement.
Ndicho ambacho nakizungumzia.
Usipofika pale sasa hivi yani tuna kucount wewe. Kitu ambacho kilikuwa dream before.
Mimi nitamuuliza, tutaongea baadaye, tutasema Fei hujafika kwa Mkude.
Yeah, of course.
I mean kwenye performance, kwa sababu Jonas alikuwa regular kwenye hizo mechi za maana
ndio.
Yes.
na yani ndio hiyo ndio challenge ambayo Yanga inabidi wajipe sasa hivi.